Nao asubuhi ya leo mtazamaji, lakini tupate taswira ya jinsi Githurai ilivyo. Davis Mary anaarifiwa sasa yupo tayari kutueleza yanayojiri kule Githurai. Davis.
Tupo katika mtaa wa Githurai, kaunti ya Nairobi, na hapa hali ni tete zaidi. Moshi unafuka kutokana na matairi ya gari ambayo yaliashwa dakika chache zilizopita na waandamanaji hapa, na maafisa wa polisi wameweza kufika kitengo cha GSU na wakaweza kutupa vitoa machozi, lakini hata hivyo waandamanaji hapa bwana hawajakata tamaa, wanaonekana hasa kupata chachu ile ya moshi huo wa vitoa machozi unawapea hasira zaidi, na wameapa kwamba liwe liwalo watakuwa wanaandamana na liwe liwalo watakuwa wanapigania haki zao. Barabara hii, hali ya usafiri na shughuli zote za usafiri zimekatizwa. Nilipofika hapa mapema asubuhi, sijaona gari lolote la abiria kutoka eneo la Thika na pia kutoka hasa jijini Nairobi. Na mapema hii leo pia wale wasafiri ambao walikuwa wanakwenda kazini wamelazimika hasa kutembea kutokana tu na hali ya bila shaka pale usafiri kuweza kukatizwa zaidi. Na tayari yale magari na zile lori za pale asasi za usalama zinaendelea kufika hapa. Maafisa wa polisi wanaendelea kuongezeka, na pia upande mwingine vitoa machozi vinazidi hasa kutupwa eneo hili. Nitakuwa nazungumza tu na baadhi tu ya wale waandamanaji waweze kuniambia ni nini hasa kinafanya wanaandamana hii leo siku ya Saba Saba. Hujambo na karibu kwenye KTN. Niambie tu jina lako na leo wewe kama kijana umejitokeza kuandamana siku ya Saba Saba, hali vipi?
Saba saba. Kwa majina naitwa S-Boy.
Mbona unaandamana?
Lazima tuandamane.
Unapambania nini wewe kama kijana? Unapambania nini kama wewe kijana?
Nchi yetu.
Huyo ni baadhi tu ya vijana hapa ambao wanaandamana, na pakubwa hali pia ya pale shughuli ya biashara imeweza kukatizwa pakubwa, na wanasema kwamba liwe liwalo lazima waweze. Kaka, umepiga pale bendera yako na pakubwa unaandamana, unaandamania nini bwana?
Yes. Ya Kenya. Kasongo must go. Ruto anaweza jengaje kanisa bilioni kama 3? Kanisa State House. Na tuna Kiroma huku chini. Na anajenga nyumba at kanisa ya bilioni 2 sijui na ngapi. Hatuwezi kubali. Ni one term. One term, one term.
Tumehangaika bana. Wakenya wamesoma lakini hakuna job.
Hatuna kazi.
Only one time bro, uende. Hivyo tu.
Ni bila shaka waandamanaji hao adia, na iwapo mpiga picha wangu Cosmas atakupa tu upande mwingine, kuna wale ambao hawaandamani, wametulia tuli wakiangalia tu jinsi shughuli hii inavyoendelea, na bila shaka ni hali ambayo imeweza kugubika eneo hili la Githurai, na pakubwa maafisa wa polisi hao wanaendelea kuja upande niliko, wanatupa vitoa machozi. Na hapo awali pia pale chini katika mzunguko huo wa Githurai, vijana walikuwa tayari wameziba ile barabara ya kuingia mitaani humo na pia kutoka eneo la Thika. Kwa hivyo tupo hapa na hii ndio hali, maafisa wa polisi wamejitokeza, vijana nao wamejitokeza. Ni mchezo wa paka na panya, na kila mmoja anataka aweze kushinda upande wake, kila mmoja anavuta upande wake. Kwa hivyo ndio hali ilivyo adia, na tutakuwa tunaangazia pande zingine tuone hali ni vipi upande wa Kasarani, upande bila shaka wa pale katika makao makuu ya GSU ambako tulianzia mapema asubuhi. Pia pale barabara ilikuwa imefungwa, wale ambao walikuwa wanakwenda kazini asubuhi walikuwa wanafanyiwa hasa ukaguzi rasmi kutambua kwamba unakwenda wapi na wewe ni nani, na lazima utoe udhibitisho wa bila shaka zile kadi za kazini kuhakikisha kwamba wewe ni si mwandamanaji. Kwa hivyo tupo hapa, vitoa machozi vinatupwa pale, na Ndiyo hali ambayo ipo hapa eneo la Githurai, na pia wakazi hapo wananiambia kwamba maandamano yataanza rasmi na yatashika zaidi wakati siku inaendelea kwenda mida ya saa 9, mida ya saa 10. Kwa hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi, Hadia.
Naam, Mberi, asante sana kwa muktasari huo wa kutuchorea taswira ya jinsi Githurai ilivyo siku ya leo ya maandamano ya Saba Saba. Tuungane na Bramwell Bwire. Nimeona baadhi ya waandamanaji.